Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Naam, hiyo ndo shiarul haji. Hilo ndo neno la kushikamana nalo kuanzia leo siku ya kwanza mpaka tutakapohitimisha ibada ya hija insha Allah biidhnillahi taala. Neno letu kubwa ni hilo. Na sasa tunaanza ratiba ya semina yetu, na itaanza kwa Qur'ani tukufu itakayoletwa na ustadhi kutoka Darul Maarif hapa.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Ya haji insha Allahu taala. Na msingi ukiwa mzuri, basi na yote yanayofuatia yatakuwa mazuri. Idha taba al-aslu taba al-far'u. Hapa kwenye msingi pakipendeza, basi inatarajiwa kwamba yote yanayofuata yatapendeza. Kwa kuanza na ratiba hii ya ufunguzi tu, kwa sababu wilaya ya Ubungo ni mtoto wa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo kwa sababu viongozi wa kitaifa na kwa hapa, Sheikh wa wilaya ya Ubungo utafanya kazi ya Sheikh wa wilaya ya Kinondoni. Toa ukaribisho halafu tuendelee na ratiba.
Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza kabisa nitambua uwepo wa katibu wa Baraza la Ulama Taifa Sheikh Hassan Said Chizenga, sambamba na Sheikh wetu wa mkoa wa Pwani Sheikh Mtupa maarufu, na kiongozi wetu wa ibada hii ya hija tukufu Sheikh Kiungiza, kadhi wa mkoa wa Arusha, bila kumsahau mwalimu wetu ambaye anatufua kila siku Sheikh Uthman Zubair, na wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wake kwa waume ambao mmehudhuria katika jalsa hii muhimu. Kazi yangu mimi ndogo niliopewa ni kukaribisha tu watu waliokuja katika hadhara hii, wajua wamekuja kwenye kikao muhimu sana, kikao muhimu kweli kweli hichi ambacho tunatakiwa tuwasikilize walimu, viongozi wetu, maelekezo wanaotupa na tuyatumie na tuyafanyie kazi ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tuliohudhuria wote hapa, natamka rasmi kwa niaba ya Shekhe wa wilaya Kinondoni, karibuni wote, tunakaribishwa kwa ajili ya kusikiliza maalumati yatakayotoka hapa inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimuombe Sheikh wa mkoa wa Pwani ambaye yeye ndo ana makamu hapa ya kuweza kusema neno, kwa sababu yeye pia ni alhaji mzoefu, mwalimu katika walimu, kiongozi katika viongozi. Lakini akimaliza yeye kutoa neno, amkaribishe mgeni rasmi, amkaribishe kadhi, amkaribishe naibu katibu wa Baraza la Ulama aweze sasa kufanya mambo. Kwa hiyo Sheikh wa mkoa wa Pwani, makamu ni ya kwako, seme halafu umkaribishe Sheikh Chizenga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Hassan Chizenga, kaka yetu, mwalimu wetu, katibu baraza la ulama, Sheikh Rajab Kiungiza, kadhi wa mkoa wa Arusha na kiongozi wa uendeshaji wa ibada ya hija, Sheikh wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulidi Kidebe, kaka yangu Sheikh Uthman Zubair, mratibu katika mambo ya hija, maujaji watarajiwa na wanafunzi wetu wa Darul Maarif, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyoelezwa kuwa leo ni siku ya iftitah, ufunguzi wa semina na maelekezo ya ibada ya hija. Na la kufurahisha ni kwamba chombo hiki cha Waislamu, Baraza Kuu la Tanzania BAKWATA, Ni chombo kikongwe katika usafirishaji wa mahujaji, ni chombo chenye wanawachuoni bobezi katika uelekezaji wa mambo ya hija. Lakini itosheke kwamba ndo mnakuwa nyuma ya kiongozi na rais wa Waislamu Tanzania, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Dr. Abubakri bin Zuberi bin Ali Mbwana. Maana yake kama tungekuwa naye kwa umacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake nyinyi ndio mngekuwa mnasafiri na Mtume Muhammad, lakini kwa kuwa mtume hatunaye kimacho, basi mnasafiri na kiongozi ambaye ndio wakala wake wa kusimamia mambo ya Uislamu duniani na kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni fahari kubwa kusafiri na taasisi kwanza ya kwenu, lakini mkiwa nyuma ya kiongozi wenu kwa siku zote, mlipo yupo, mnapotembea yupo, mnapopanda yupo. Kwa hiyo hii kwanza ni tunu. Kilichobaki ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na uzima na mambo ayafanye kuwa ni sahala, kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Jambo la pili, mnatarajia kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija imegubikwa na maelekezo na mafunzo mengi sana, mafunzo ambayo yanatusaidia katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo kila mmoja atege sikio lake vizuri, na kwa kuwa nyinyi mpo chini ya Mheshimiwa Mufti, na Mheshimiwa Mufti ana wasaidizi wake akiwemo huyo ambaye leo tunaye hapa, katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga. Asipokuwepo yeye yupo Sheikh Rajabu Kiungiza. Hao ndio makocha, hao ndio wakufunzi wa mahujaji wa BAKWATA. Dakika zote 90 wanasimama wima kuhakikisha kwamba mnapata ushindi kwa uchamungu. Dakika zote 90 kuanzia sasa mpaka mnarudi mnaachana airport pale insha Allah. Hawa ndio watu ambao wanaoshika steering, usukani wa kuhakikisha kwamba ibada zenu zinasihi vipi. Kwa hiyo kama mchezaji ukiwa ni wa Yanga hupaswi kupata maelekezo kwa kocha wa Simba, na mchezaji akiwa ni wa Simba hapaswi kupata maelekezo kwa kocha wa Yanga. Kweli sio kweli? Na ukijulikana utaonekana wewe ni msaliti. Maelekezo ya jumla ruhusa, lakini kuna yale maelekezo ya msingi ya ndani ya taasisi kwamba BAKWATA maelekezo yetu kwa mahujaji wetu 1, 2, 3, 4, 5. Sasa wewe usikopi maelekezo mengine, kwa sababu sasa hivi maelekezo yapo mengi katika viganja vyetu vya mikono kupitia simu zetu. Ikawa sasa unawachanganya mahujaji, huku Sheikh Hassan Chizenga amekuelekeza vingine, na uko nje kwa Yanga na Simba umesikiliza mengine, unawaletea mahujaji. Huko ni kukosa nidhamu ya wakufunzi wetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nawasisitiza, lile unaloambiwa hapa, utaratibu unaopangiwa hapa, huyo ndio mwalimu wako, ndio kocha wako wa timu hii ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo ukiwa na makocha zaidi ya watatu katika ibada ya hija, utayumba na utawayumbisha mahujaji.
Kwa hiyo hilo kwanza tulisafishe kuanzia hapa kabla watu hawajaondoka, kwa sababu tukifika kule uwanjani kunakotekelezwa ibada ndio kabisa nidhamu hii inatakiwa. Mnaweza mkajikuta katika hoteli moja mnayokaa kuna taasisi mbili tatu, kuna BAKWATA, kuna taasisi nyingine X, kuna taasisi nyingine O. Sasa wewe maujaji mnapishana, wakati mwingine mnakutana labda katika mambo ya makulaji, mambo ya hivi. Sasa ni lazima usikilize kwamba kiongozi wangu kanambiaje, ratiba yetu sisi BAKWATA tumeelekezwa vipi. Hili ni jambo ambalo linatakiwa katika hija na ndio mafunzo tunayoyapata. Hamtosomeshwa somo la nidhamu isipokuwa yale mafunzo ya hija yenyewe yanaonesha kwamba Muislamu, discipline, nidhamu ni kitu cha msingi katika maisha. Kwa hiyo hili tunalikumbusha mapema kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba anafata na kusikiliza maelekezo ya makocha wake wanaompa taaluma. Msije mkapotoshana. Nilimsikiza shehe fulani, bwana shehe fulani mbona maarufu sana, nimemsikia akasema hivi kuhusu nyinyi leo mmeitwa, huu ndio unyago wenu, mnaanza leo kupikwa hapa. Mambo ya kidini, mambo ya kisheria, lakini pia na mambo mengine yanayotakiwa kuzingatiwa kwenu. Kwa ilivyo ujanja unatakiwa ubaki nje ya ukumbi huu. Hata kama kuna mtu ni mjanja sana hivi sasa, kubali kuwa mjinga, mswalie Mtume. Ujanja wako ukiuingiza hapa, basi unaweza ukaharibu ibada yako ya hija na unaweza ukawasumbua watu. Hata kama umefungua macho, hata kama umefungua macho, umesoma mawili matatu ya dini, lakini muda wa kuwa umeamua kusafiri na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, basi wale makocha mashekhe ambao wanaotupa maelekezo, hao ndio tunaotakiwa kukamata maneno yao, kusikiliza maelekezo yao. Na ukifanya hivyo, wewe ndio utakuwa mjanja, hutakuwa mjanja. Na ukijiona wewe ni mtu ambaye unajua kila kitu, basi hija yako hii itakuwa ni ya usumbufu na utawasumbua viongozi kuanzia hapa mpaka huko. Kwa ule usumbufu, kuna watu huwa wanapotea hata hapa airport tu ya kawaida hapa Dar es Salaam, wakaanza kutafutwa. Wewe ndio mara yako ya kwanza mwingine kuingia pale, basi unatakiwa kuwa muangalifu. Jamani, tusubiri hapa, tukae hapa. Ni mambo ya nidhamu, ni lazima tuyazingatie. Mwisho, kila mmoja ajipambe na sifa ya kwenda kurudi na salio la uchamungu na mabadiliko. Kila mmoja katika wale wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija ailazimishe nafsi yake kwamba mimi nakwenda kule, nikirudi nirudi na athari ya mabadiliko na uchamungu. Swali Mtume. Kama kuna jina zuri mtu anatakiwa kuitwa, basi aitwe mtu muswali. Ushamsikia mtu anaitwa huyu bwana mwenye kuswali, huyu anaitwa mwenye kutoa zaka. Sasa kuna watu wanakwenda hija kwa lengo la kutaka kwenda kuchukua jina, kwa lengo la kutaka kuchukua nini? Jina. Kama jina zuri kabisa ni lile jina la ibada ile ambayo tunaifanya usiku na mchana, ambayo ni nini? Swala tano. Hii hija yenyewe inakwenda kukutengeneza, inakwenda kukupa spidi ya kutekeleza ibada ya swala tano. Kwa hiyo ukienda alafu ukarudi hapa tena unasumbua watu. Sheikh Athmani Zuberi amekusimamisha, amesahau kukuita Alhaji, ukamkasirikia, Umeandikiwa barua ya mwaliko, haikuanza na alhaji, ukakosa kwenda. Innamal a'malu binniyat. Siku ya mwisho Mungu utamuuliza, ile hija yangu ya 2026 iko wapi? Hija yangu ya 2026 iko wapi? Mungu atakwambia ile hija umeiacha Tanzania. Nimeiacha Maka vipi? Wewe ulikwenda kufuata jina na jina umelipata. Ulikwenda hija kwa ajili ya kufuata nini? Jina. Uitwe alhaji, uitwe hajat, na jina umelipata. Kwangu mimi huna chochote ulichokipata. Kwa ilivyo katika jambo ambalo muhimu kabisa, kila mtu aanze kuitengeneza nafsi yake, aitengeneze nafsi yake. Hapa ni fursa ambayo umeipata, basi uhakikishe kwamba unakwenda kuitekeleza. Mtakuja kuelezwa kina Sheikh Kiungiza, simu ndo zisiwe ibada. Mwingine kuanzia hapa umekaa tena hapo mitandaoni huko, kama vile ushakuwa alhaji kabla hujenda. Hapana. Na huko mnapokwenda masharti ya simu nayo yanazidi kila mwaka kuwekewa vikwazo vigumu. Mtu anazunguka pale tawafu na huku na simu, fujo hivi na hivi. Hivi vitu ni lazima muhakikishe kwamba mnafuata maelekezo ya kuviepuka. Yapo maeneo upo utulivu na upo wakati wa kuchukua kumbukumbu, lakini sio unapofanya zile ibada. Tushamuona mtu jamani anajipiga picha akiwa na swali. Umeswali alafu unatoa simu mfukoni unajipiga picha unatuma kwa watu. Sasa unapotufu ile tawafu, maana yake kule ndio tahiyatul masjid, au sio Sheikh Zubair? Huku msikitini ukiingia misikiti yetu hii, ukiingia hapa msikiti wa BAKWATA, kablia yako ni kuswali rakaa mbili tahiyatul masjid. Lakini Makka kule tahiyatul masjid unatakiwa uzunguke Kaaba mara ngapi? Mara 7. Gumu hilo kwa mazingira yalivyo. Sasa tujiepushe sana na matumizi ya simu na mambo ya picha, kupiga piga. Maana yake hayo yanatupunguzia ile thamani yetu ya nini? Ya hija. Unaweza ukarudi hapa habaa manthura, hija nyeupe kabisa, hamna chochote. Kwa hivyo tuwe makini kusikiliza na kuandika, ili tuhakikishe kwamba pesa tulizolipa milioni karibuni 20 inakaribia, na wale wenye kuacha familia na zaidi. Sasa usije ukaipoteza bure, ukarudi na jina hija ukamwachia mufti mwenyewe. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mnatakiwa kuyazingatia. Jambo la tatu katika ibada ya hija, kuna fursa. Kuna fursa kubwa sana. Kuna fursa za kuona kwa macho. Kuna fursa za kuona kwa macho na kuna fursa za kutenda. Naomba hizo mkazifanyie kazi. Mtapewa maelekezo. Ukishaiona ile Kaaba kwa mara ya kwanza, unatakiwa useme dua gani. Wewe usijilazimishe kusoma Kiarabu. Hawa viongozi wenu hawa, Sheikh Kiungiza, Sheikh Athmani Zuberi, waambie bana, mimi niandikie kwa Kiswahili. Usijilazimishe kwa Kiarabu, ile fursa ikakupotea kwamba nikishaiona Al-Kaaba hii hapa niseme maneno gani, kipi nizungumze. Tulikuwa tunamsubiri katibu mkuu, naye amefika. Basi nimkaribishe katibu mkuu aweze kusema ya kwake, na yeye atamkaribisha katibu wa baraza la ulama. Falyatafadhal.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viongozi wote wa meza kuu wakiongozwa na katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Sheikh wetu wa mkoa wa Pwani Sheikh Mtupa, kadhi wetu wa mkoa wa Arusha Sheikh Kiungiza, Sheikh wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidebe, katibu wa Jumuiya ya Vijana Tanzania Sheikh Othman Zuberi, mahujaji wetu watarajiwa, wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa afya njema na kutupa uhai, hasa kufikia siku hii ambayo tunafungua semina hii maalum kwa ajili ya mahujaji wetu watarajiwa ambao hivi punde katika siku chache zijazo tutaanza safari yetu ya kwenda katika kutekeleza moja ya nguzo za Uislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu atupe uhai na afya ili tuweze kudiriki siku hiyo na tutimize ibada yetu kwa salama na amani ili tupate yale yaliyotarajiwa. Kimsingi hapa ni mafunzo maalum, semina maalum kwa ajili ya ibada hii ya hija, na itatolewa na mashehe mbalimbali ambao watawaelekeza na kuwapa elimu kuhusu namna ambavyo tutatekeleza ibada yetu ya hija. Lakini mtaendelea kuwa nao bega kwa bega hadi kukamilisha ibada hii. Watakaoendesha ni mashehe kwa mujibu wa maelekezo tulionayo, lakini mimi kama katibu mkuu nimekuja hapa kutekeleza yale ya kiutawala ambayo tunayo katika kuwakaribisha na kuhakikisha kwamba taratibu zote zinazohusiana na mambo ya hija za kiutawala zimekamilika, na msiwe na shaka yoyote ile. Yale ya kitaratibu na kielimu, mashehe wapo watatoa vizuri sana, na nimebahatika kuwa na katibu wa Baraza la Ulama ambaye ndiyo chombo kikuu kinachoongoza masuala yote ya dini katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na hapa nchini. Kwa hiyo nao mashehe pia ambao ni wazoefu. Kwa hiyo sina shaka katika hili la kupata semina nzuri na maelekezo mazuri katika ibada yetu tunayotarajia kuifanya hivi karibuni. Wito kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba pia ya Samahati Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kwanza kabisa ni wito wetu ni ule wa kila siku kuwaomba sana tusikilize maelekezo ya viongozi wetu tunapopewa maelekezo kabla hatujakwenda kwenye ibada yenyewe. Lakini kule tutakapofika pia tusikilize maelekezo ya viongozi wetu, kwa sababu ni mji ambao unakusanya idadi kubwa sana ya watu, na bila kuwa makini basi unaweza ukapata shida katika ibada ile. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tuna uzoefu wa kufanya shughuli za hija kwa miaka mingi zaidi ya 50 na mpaka sasa. Kwa hiyo hatuna shaka katika shughuli zetu za hija. Kwa hiyo mtakuwa mko salama, lakini pia mtakuwa mmeambatana na kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania Samahat Mufti na Shehe mkuu wa Tanzania katika safari yetu hii ya kwenda hija. Kwa hiyo sisi sote tutakao kwenda hija na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tutakuwa na bahati hiyo ya kuongozwa na kiongozi mkuu wa dini Tanzania Samahat Mufti na Shehe mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, lakini pamoja na viongozi wengine waandamizi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tunachoomba ni kutii na kufata yale yote ambayo tutakuwa tunapewa katika maelekezo ambayo mashehe wetu watatuelekeza. Lakini pia wito mwingine ambao kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na wasimamizi wa shughuli hizi za hija tunaendelea kuwaomba katika miongoni mwa yale mtakayokuwa mtapewa na viongozi wetu, lakini tunawasihi tukiwa kule katika miji ile mitukufu ya Maka na Madina, tuzidishe dua na ibada na tuepuke yale yote ambayo pengine yanaweza kuharibu ibada zetu. Lakini kubwa zaidi, tujiombee sisi wenyewe, tuwaombee wazazi wetu, tuwaombee viongozi wetu wa dini, tuwaombee viongozi wetu wa serikali, tuiombee nchi yetu amani, tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tukiwa katika maeneo yale matukufu, kwa sababu dua itakayosomwa katika maeneo yale au itakayoombwa katika maeneo yale itakuwa na baraka kubwa sana na itakuwa na fadhila kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kama tunavyoelekeza miaka yote, tutakapokwenda kule tusisahau kuwaombea viongozi wetu, tusisahau kuombea amani ya nchi yetu, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inapita katika wakati ambao tumepata mtihani kidogo, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu busara kubwa. Na sisi tuwaombee wale wote watakaopewa dhamana katika kusimamia haya machache yaliyopita katika nchi yetu. Tunafahamu kwamba baada ya uchaguzi kuna yaliyotokea, lakini baada ya hapo kuna yanayoendelea, lakini pia tunaipeleka nchi katika maridhiano ya kweli ambayo yataleta umoja, mshikamano na amani katika nchi yetu, ili tuweze kutengeneza maendeleo ya nchi yetu. Tufanye hili kwa dhati kabisa ili tuisaidie nchi yetu na tuwasaidie viongozi wetu waweze kutimiza majukumu yao kwa salama na amani. Lakini mwisho kabisa tuwaombee wale ambao pengine hawajapata kufanikiwa katika ibada hii ya hija, basi Mwenyezi Mungu naye awajalie wapate ibada hii ya hija. Lakini pia tunapofungua semina hizi za hija leo katika mwaka huu, ni mwanzo wa ufunguzi wa hija ya mwakani, mwaka 2027. Tunafahamu sote kwamba taratibu za hija zimebadilika kulingana na mamlaka za Saudi Arabia. Hija kipindi hiki inafanywa mapema sana. Kwa hiyo tunapomaliza tu huu mchakato wa hija ambao tumeuanza sasa hivi tumeshaanza kuandikisha mahujaji kwa ajili ya mwaka 27. Yale mazoea ya kwamba mpaka mwezi wa Ramadhani upite ndio tuanze kujiandikisha, ule umepitwa na wakati na umeisha. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawahimiza wenzetu ambao bado hawajaingia katika ibada hii, tuwahimize kwa haraka sana wale wenye dhamira ya kwenda hija kwa mwakani, basi wafike katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mapema iwezekanavyo, katika mikoa yote Tanzania bara, katika wilaya zote Tanzania bara, katika makao makuu na hata kwenye kata, kwa sababu BAKWATA imeshuka mpaka kwenye kata na hata kwenye misikiti. Tuchukue wakati huu, tuchukue nafasi hii pia kuwahimiza vijana wengi ambao ni kundi ambalo halijahamasika vizuri katika kufanya hija, wafanye hija, kwa sababu tunaamini wengi wana uwezo. Wako vijana wengi wanamiliki magari mawili matatu yenye thamani ya milioni 60, 70, lakini ibada hii ya kwenda hija hawajaitilia umuhimu. Kwa hiyo kila wanapokuwa na nia, basi Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi katika kuitimiza hija yao. Kwa hiyo tuwaombe sana, milango ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pamoja na taasisi zingine iko wazi katika kusajili mahujaji wa mwakani. Lakini pia kwa sisi tunawasisitiza twende na BAKWATA, wazoefu wa hija kwa miaka zaidi ya 50. Kwa hayo machache ni wakaribishe sana, ni wanatakie kila laheri katika maandalizi mema ya semina hii, lakini pia maandalizi mema ya ibada yetu ya hija. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Pamoja ni zamu ya katibu wa Baraza la Ulama. Napenda tu niwafahamishe kwamba kikao hiki kiko live kupitia redio ya Sauti ya Qur'an. Kwa hiyo katibu mkuu amesikika mikoa takriban 11 na sauti yake imefika mbali, lakini na katibu wa Baraza la Ulama atasikika hivyo hivyo. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye umemaliza kuzungumza sasa hivi, ndugu Jabir Nuhu Jabir Mruma, Shekhe wa mkoa wa Pwani Sheikh Mtupa, Sheikh Ungiza kadhi wa mkoa wa Arusha, Shekhe wa wilaya ya Ubungo Sheikh Kidebe na ndugu yangu Athman Zuberi ambaye ndio anayetunawakilisha hili, waheshimiwa mahujaji wote wa kiume na wa kike mliopo hapa, ndugu waliowasindikiza wenzao katika jambo hili, niwaamkieni tena kwa maamkizi mema. Mara hii muitikie kwa sauti. Mara ya kwanza mmeitika kwa sauti ya chini wachache. Niwaamkieni kwa maamkizi ambayo maamkizi yenyewe ni dua. Sasa dua ile ikipokelewa matunda yake ni makubwa. Mungu katuamrisha tuamkiane kwa maamkizi hayo. Narudia tena kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania ambaye yeye ndio alitakiwa awe hapa kama mgeni rasmi kufungua semina hii, napenda kushukuru kwa mimi kupata nafasi ya kumwakilisha yeye katika kikao kama hiki, kikao kikubwa sana cha mahujaji ambao jina lao haswa ni wageni wa Mungu. Hilo ndio jina ambalo mnaitwa. Mkienda kule nyinyi sio wageni wa yote, Mungu ndio mliomfuata. Sasa mimi kuwa katika nafasi ya kufungua semina ya kuandaa wageni wa Mungu, hili si jambo dogo. Nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hiyo na kwamba Mufti kuridhia niweze kumwakilisha katika jambo kama hili. Kisha nimwombe Mwenyezi Mungu anijalie katika niseme maneno ambayo ndiyo ya kusema haswa ya kuweza kunufaisha. Ndugu zangu mahujaji na Watanzania wote kwa ujumla ambao mazungumzo haya, ambayo pengine mtakuwa mahujaji wa miaka ijayo au mliwahi kuwa mahujaji huko nyuma, ibada ya hija ambayo ndiyo mnatayarishwa mwende mkaitende, Mwenyezi Mungu kaitaja kwa sifa kubwa sana, na hilo mnatakiwa mlitangulize kwamba jaala Allahu al-Kaabata al-Baita al-Harama al-Baita al-Haram qiyaman linnasi wa amna. Mungu ameijalia Kaaba tukufu, nyumba tukufu ya Maka, ni sababu ya watu kulingana sawa, sio watu wa Tanzania peke yao, bali ulimwengu mzima. Ndiyo sababu watu walingana sawa na sababu ya kudumisha amani. Ile Kaaba, nyumba tukufu ya Maka, Mungu kaijalia ni sababu ya watu kulingana sawa katika imani, katika uzuri wa tabia njema, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama buithu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi Mtume Muhammad sikutumwa ila nimetumwa tu ili nikamilishe uzuri wa tabia njema. Kwa hiyo qiyama linnas, sababu ya kufanya watu walingane sawa katika tabia njema, wa amna, na sababu ya amani katika dunia. Ndivyo Mungu alivyojalia nyumba ile tukufu, hasa kwa ibada kama hii ya hija. Basi dunia itambue kwamba kipindi hicho ambacho Mwenyezi Mungu ameikusudia nyumba tukufu ya Maka iwe ni sababu ya ulimwengu kulingana sawa na amani kudumu, wakati wake ndio huu umefika. Pia Mtambue kwamba nyinyi ambao mko hapa ndio wajumbe wa Tanzania ambao Mungu kawachagua muiwakilishe Tanzania katika kwenda kuchukua huo ulinganaji sawa, mtu kulingana sawa sawa katika kutekeleza mambo ya Mungu vile anavyotaka, ulinganaji sawa wa tabia njema, na ndio mnakwenda nyinyi mkachukue ujumbe huo wa amani na tabia njema katika nyumba tukufu ya Maka, muusambaze katika dunia. Sheikh hapa akasema mimi nakwenda hija ili nikapate ucha Mungu utakaoniongoza maisha yangu yote, nisijikwae tena. Ahraktu min khalfi jamia marakibi innal hawa alla yakuna iyabu. Toka kule, ukitoka hapa choma majahazi yote yanakupeleka katika madhambi, makusudi yako ni kutokuyarudia tena. Kwa hiyo una kazi kubwa, yaweke yote hayo. Wanangu wote wanatakiwa napeleke peponi kwa Allahu Akbar, kwa hija yangu. Mama yangu ambaye alikuwa haswali vizuri sana, lakini amesema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nataka naye aende peponi. Sio kama kule utakuwa na muda wote kwa sio kucheza, lakini kama hukuazimia mapema, basi utajikuta kwamba hija yako itakuwa mwayangu mwayangu, nyepesi, isiyokuwa na uzito. Itakuwa kama zile swala zetu tunazoziswali hapa. Nikueleze, tuna swala zetu sisi twaswali kila siku. Amesema mshairi mmoja, na ambayo ndio ilmu ambayo imetolewa katika ilmu yetu ya tasawuf. Kwenye tasawuf kuna mambo makubwa. Anasema Imamu Shafi siku moja alitoka na mwanafunzi wake Ahmad bin Hanbal. Ama Ahmad bin Hanbal mwanafunzi wa Imamu Shafi, wakenda kumwona mtu mmoja anaitwa Shaiban Ar-Rai. Walipokwenda kule wakataka waende Shafi amemwambia, nakupeleka mwanafunzi wangu ukajifunze mambo ambayo sisi hatuyajui. Lakini wamekwenda porini wakamkuta mchunga mbuzi, ndio eti wajifunze kwao. Mwanafunzi akasema utajifunza nini? Akamwambia wewe utajua. Tulipofika kule akamkuta yule Shaiban Ar-Rai anaswali. Aliposwali amemaliza swala yake, Ahmad bin Hanbal haraka sana akamuuliza, bwana, naomba nikuulize maswali. Akamwambia haya, niulize. Akasema tuswali umeswali swala yako, hebu nikuulize, lau kama umesahau rakaa tatu au ni nne kwenye swala ya dhuhuri unafanyaje? Kwa akamwona mchunga mbuzi, akamwona haelewi kitu, akasema kama nimeswali rakaa tatu au nne na shaka kama ni ngapi, ninafanya nini? Akasema ndio nataka nijue utafanyaje. Akamuuliza, unataka nikujibu kwa madhehebu yako, kwa madhehebu yangu? Akauliza, kwani wewe naona madhehebu? Akamwambia, mimi nataka tunjue, unataka nikujibu kwa madhehebu yako au ya kwangu? Akamwambia, nataka unijibu kwa madhehebu yangu, yani madhehebu ya Imam Shafi na Ahmad bin Hanbal vile anavyojua. Akasema kwa madhehebu yenu nyinyi wawili mliokuja, tabni ala al-yaqin, unajenga juu ya yaqini. So umejiuliza tatu au nne, sasa ulizokuwa na uhakika nazo nzipi? Si tatu. Basi zifanye kuwa ni tatu, ongeza raka nyingine, alafu ukija kumaliza utaswali sijda tasahau. Sasa kapatia, kashangaa kapatia bwana. Ehe. Haya, kwa madhehebu yako? Ambia kwenye madhehebu yangu mimi unaswali halafu hujui umeswali rakaa ngapi. Wakati unazungumza na Mungu afu hujui umesujudu mara rakaa ngapi upo. Adhabu yako wewe ni kufunga siku 30 kumwomba Mungu msamaha kwa kuwa umesimama mbele yake afu hamnazo. Na huenda wanaosikiliza kwa nje wakaona vitu vya ajabu, hivi ni kitu kimeandikwa Shaiban Ar-Rai, ndivyo alivyomjibu Ahmad bin Hanbal na Shafi. Lakini hiyo ndio sunna ambayo kwenye vitabu vya fiki haipo, kwa sababu Umar ibn al-Khattab siku moja alikuwa anaswali, alipokuwa akiswali akafikiria shamba lake, kiunga chake cha mitende. Alipomaliza swala Sijui hapo kifiki unafanyaje kama umefikiria shamba lako wakati mashekhe mpo, watu wa fiqhi, umefikiria gari lako zuri wakati unaswali, unafanyaje? Hamna mushkil, imekwenda sawa. Sasa Umar ibn al-Khattabi baada ya kufikiria shamba lile akasema, ya nafsi, huna adabu, unazungumza na Mungu unafikiria vijishamba vijitende, kuanzia leo nakupa adhabu wewe nafsi, shamba lile si lako tena, ni la Mungu wako kuanzia sasa, shika adabu. Sasa sisi tuwakwenda hija, tusiende tukaenda kuhiji alafu hija yenyewe kama mwayangu mwayangu haina uzito yoyote, inafanana na swala zetu ambazo mshairi asema tusalli bila qalbin salatan bimithliha yakunu alfata mustawjiban liluqubati tadhallu kad atmamtaha ghaira alimin tazidu ihtiyatan rak'atan ba'da rak'ati. Unaswali swala hali ya kuwa moyo haupo. Swala ya mtu mwenye kuswali namna hiyo, badala ya kulipwa thawabu anatakiwa aadhibiwe. Na ama si ndivyo tunasema kwamba mtu aweza kuswali afu swala ikamlani, dhayaka Allahu kama dhayatani, Mungu akupoteze kama ulivyonipoteza. Msiende kwenda kufanya hija alafu hija ikawalani ikasema Mungu awapoteze kama mlivyotupoteza. Lau kama mna nyasia ndogo tumalize mapema, maana maneno yenyewe matamu, hata mimi nasikia utamu, lakini ni yakatishe nsiende sana. Unaona bana. Sasa basi kuna kitu sasa tunafanyaje mpaka tuweze kufanikiwa hivyo? Inatakiwa iwe ni homa yako. Mimi nimekupiga sindano upate homa. Sasa sije nikaenda mimi bure bure. Basi ukimkuta maskini, ngoja nimpe sadaka huyu ili Mungu natoa sadaka hii ili hija yangu iwe nzuri. Ngoja niamke usiku nifanye ibada, namuomba Mungu ili hija yangu iwe nzuri. Umbembeleze Mungu ili akupe hija iliyokuwa safi, hajja mabruran, kwa sababu Mtume amesema mwenye kuhiji akaa kufanya mambo ya hovyo na akawa hija yake imekubaliwa, raja min dhunubika yauma waladatu ummuhu, utarudi siku hiyo kama siku uliozaliwa na mama yako ukiwa umekubaliwa, dhambi zako zote zimefutwa. Kwa hiyo niseme hii ni khutba fupi ambayo kama mmekosea basi Mwenyezi Mungu aniwe radhi, simchafue mufti, nimemwakilisha mufti, lakini kama makosa yangu, na katika yote niliyopatia ni ya mufti wangu ambaye ni shekhe wangu, ambaye mimi ni mwanafunzi wake, alinilea na alinisomesha. Basi Mungu atujalie kwa ufunguzi huu nitakuwa nimeifungua semina hii kwa maelezo haya, semina ambayo itakujenga kivitendo, matendo gani uyatende ukiwa hija, lakini kiroho na kifikra, ili urudi Tanzania ukiwa mwingine, na nchi yetu ya Tanzania ijikute kwamba inaneemeka na inaepukana na mazito iliyokuwa nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Iendelee kwa wepesi. Darwish, karibu kwa dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumuombe Allah kwa dhati kutoka ndani ya nafsi yetu, kutokana na maelekezo waliotuelekeza maulama waliopo mbele yetu. Allah atufanyie wepesi, atufungue nyoyo zetu, tuwe makini na kutekeleza ibada zetu za hija. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiyoonekana ila yeye anatuona sisi, atukubalie maombi yetu haya. Kwanza kumuombea mufti wetu wa Tanzania dua hii, Mungu azidishie umri pamoja na katibu wake. Kama si wao sisi tusingekuwa tumepata uongozi huu. Mungu awanusuru balaa za dunia, fitina za dunia, shiriki za dunia, asadi za dunia, kutokana na baraka za mahujaji nyinyi mliopo mbele yetu. Mungu atukubalie iwalinde wao.
Dua hii imlinde kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani, washirikiane kama wanavyoshirikiana kutuweka sawa sisi wananchi wake, ili tukae kwa amani katika nchi yetu hii. Vile vile na yeye tunamtakia kheri kama mama yetu mzazi, na sisi na mimi tunakubaliana kama si yeye, kama si mwanamke sisi tusingezaliwa. Sasa mwanamke wakawa imamu wa kutuongoza sisi, tuseme alhamdulillah, na mwenye huruma ndiye yeye. Mungu amlinde kwa amani. Tunyanyue mikono tumtaraji Mwenyezi Mungu kwa ufupi. Barakallah. Nyinyi mtasema ya Allah, tunamtaraji Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaluka ya man huwa Allahu alladhi nasaluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Al-Malik ya Allah ya Al-Qudus ya Allah ya Salam ya Allah ya Al-Mu'min ya Allah ya Al-Muhaymin ya Allah ya Al-Aziz ya Allah ya Al-Jabbar ya Allah ya Al-Mutakabbiru ya Allah ya Al-Mukhaliqu ya Allah ya Al-Mukhaliqu ya Allah ya Al-Mubari'u ya Allah ya Al-Musawwiru ya Allah ya Ghafaru ya Allah ya Qaharu ya Allah ya Wahabu ya Allah ya Razaku ya Allah ya Fatahu ya Allah ya Alim ya Allah ya Al-Qabid ya Allah ya Al-Bastu ya Allah ya Al-Khafid ya Allah ya Al-Mu'iz ya Allah ya Al-Mudhillu ya Allah ya Samiu ya Allah ya Basiru ya Allah ya Al-Hakam ya Allah ya Al-Adil ya Allah. Tunakuomba wewe la ilaha illa Allah kabla kulli shay'in ya Allah. Tunakuomba wewe la ilaha illa Allah baada kulli shay'in ya Allah. Tunakuomba wewe la ilaha illa Allah nastaghfirullah ya Allah. Tunakuomba wewe la ilaha illa Allah wa natubu ila Allah ya Allah. Ya mujibu duana ya Allah. Ya mujibu duana biidhnillah ya Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Katibu Mkuu na Mkurugenzi wa Hija kwa kutupatia Darweshi, na hapa ndo ameanza kazi yake huyo aliyopewa ni dua, kuhakikisha nchi inakuwa na amani, nchi inakuwa na maridhiano, mufti anakuwa na afya njema, katibu mkuu mambo yake yanakuwa mazuri, BAKWATA inakuwa imara na kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Kwa hiyo atakuwa akiomba katika hizi semina kila siku tukimaliza, lakini kule Maka na Madina kazi yake ni hiyo, ndio jukumu alilokabidhiwa. Aswaliwe Mtume Muhammad. Allah amlipe kila la kheri mufti na katibu mkuu wa BAKWATA, kazi kubwa wamefanya. Tunawashukuru sana viongozi wetu. Sasa ni ruhusa kuondoka. Alhaji, hebu ujitambulishe, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Darwesh, mtarajiwa kuwa Alhaji ikiwezekana.
Allah, tayari ushapita.
Jina langu naitwa Mtewa Ibni Mtewa Ibni Nakujowela. Narudia tena, Darwesh Alhaj Mtewa Ibni Mtewa Ibni Nakujowela. Mkoa gani? Mkoa wa Ruvuma. Wilaya gani? Wilaya ya Tunduru, kati ya mjini, tarafa ya mjini. Hatua ya mwisho imempokea mufti katika wilaya ya Tunduru nyumbani kwangu, insha Allah.
Huyo ndo Darweshi tutakuwa naye na jukumu lake ndio hilo tumelitangaza. Kwa hiyo mwaka huu mambo ni makubwa.
Kabla ya dua, narudia kauli ile ya mwanzo kwa sababu mlikuwa wachache. Kauli ya mwanzo nilisema hivi: mahujaji wetu watarajiwa wa nyumba ya Mwenyezi Mungu mnaosafiri na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa mwaka huu, ondoweni wasiwasi, mko katika mikono salama. Narudia, ondoweni wasiwasi, mko katika mikoa salama. Si siri na ndio ukweli. Najua wakati mlipojiandikisha kusafiri na sisi, wengine baadhi yenu mmelaumiwa na kuonekana mmekosea. Kwa nini mmejiandikisha BAKWATA? Ndivyo sivyo? Naongopa? Sasa kwa hali kama hiyo, mlioambiwa ni uongo na ni uzushi.
Ni jambo haliwezekani, bali ni mustahil kwamba mufti tunayemjua sisi Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwamba asafiri na mahujaji nyinyi waja wa Mungu, alafu ende akifika kule akawadhili, akawatie madhila, ni jambo haliwezekani. Lakini pili, ni jambo haliwezekani bali mustahil kwamba mufti atafute watu bahaluli, awateue, awape jukumu zito kama hili la kwenda kukuongozeni kule, halafu pia mkapate shida. Ni jambo haliwezekani. Nirudie tu kauli ya mufti, sisi BAKWATA hija kwetu ni huduma na si biashara. Ama kwa wengine sitaki niwataje, kwao ni biashara. Kwa kuwa hali ni hiyo, basi lazima mliambiwa mengi na pengine mpaka sasa mnaambiwa mengi. Sisi kama baraza hatutaki kusema lolote kuhusu mliovurugwa. Tunataka msafiri na sisi twende pamoja mkajionee, ili itimie ile kauli ya wahenga, kusadiki kwa Toma, kusadiki kwa Toma, basi mwende mkaone. Sasa mkirudi, majibu mtakuwa nayo, mtawajibu hao ndugu zenu kwamba mbona mlichotuambia sicho au ndicho. Mimi maneno yangu ni hayo, lakini tu niseme kaeni na nafsi zenye utulivu, mioyo yenu itulie, mko katika mikono salama, mtahijishwa mpaka mfurahie kule kuhijishwa. Narudia, mtahijishwa mpaka mfurahie kule kuhijishwa. Uwe umesoma utahijishwa, uwe hukusoma utahijishwa. Ila mimi niseme tu kwa wale ambao tutasafiri nanyi, ambao ni mashehe mmesoma, jamani, tukifika kule mashehe ni sie, sio nyinyi. Mashehe zangu Shekhe Musa Kunema na Shekhe wa wilaya ya Ubungo, mniwie radhi kwa kauli hii. Tukifika kule mashehe ni sisi, sio nyinyi. Mkirudi Tanzania sasa mtaendelea na ushehe wenu, lakini tukiwa kule mashehe ni sisi. Saa ngapi tunakwenda wapi kufanya nini ni sisi. Tukiwa kwenye eneo la tukio tunasemaje ni sisi. Sisi ndio mashehe wa hapo, sio nyie. Kwa hivyo mtusikilize, na kule kutusikiliza hakulete athari yoyote kwenye ushehe wenu. Mtabaki na ushehe wenu, lakini tu mtusikilize basi, hilo tu, ili nyinyi mliosoma na hawa waja wa Mungu ambao hawakusoma dini vizuri, kila mmoja apate kile Mungu alichotaka akipate, kwa sababu tukiwa kule hija yenu nyinyi iko juu ya mabega yetu sisi, sio nyinyi mashehe mliokwenda, ni sisi, sio nyinyi. Tutakao kwenda kuulizwa na Mungu ni sisi, sio nyie. Kwa hivyo mtusikilize, sisi ndio wenye dhamana hapa duniani mpaka akhera na Mungu. Maana Mungu atatusimamisha, wewe Kiungiza, wewe sijui Sheikh Hassan Chizenga, wewe sijui Sheikh Uthman nani. Haya, kwa nini siku mwaka fulani mlisafiri na waja wangu mkenda kuwaharibia ibada yao? Sio tutaulizwa maswali hayo. Miongoni mwa maswali Mungu atakwenda kutuuliza ni hayo, na tunajua kwamba tutakwenda kuulizwa. Sasa tutakuwa makini sana ili kuepuka maswali hayo magumu ya siku hiyo. Kwa hivyo mtusikilize, ili zoezi letu na sisi liweze kukaa vizuri, na ili pia kiongozi wetu mkuu Mufti asijutie kututeua kwamba mbona nimeteua watu ya ovyo ovyo tu, kumekwenda kuwaharibia watu ibada zao. Maana unaweza ukamteua mtu alafu ukajutia kumteua. Hivi kwa nini nilimteua mtu wa namna hii? Sasa ili bwana mkubwa huyu asifike mahala kujutia kutubebesha jukumu kama hili, basi ninyi mtusikilize. Sawa sawa? Aha, na tunaamini mtatusikiliza inshallah, kwa sababu nikiziona sura zenu ni za watu wasikivu. Naamini itakuwa hivyo inshallah. Mimi yangu ilikuwa ni dua.
Hii ni Mtoro TV.